Nitoe wito kwa Watanzania kubadilika, kwamba vilivyo bora sio vinavyotoka nje. Vinavyotengenezwa VETA nimeviona, kwanza imara, la pili ubora wake unavutia, yani kilichotengenezwa kimesanifiwa vizuri kiasi kwamba ukikivaa unaonekana bado kama ni nguo unaonekana mtanashati, kama ni kifaa cha ndani, vitu vya matumizi ya ndani na vyenyewe vinavutia. Ningependa kuhimiza wananchi, walezi na wazazi waweze kuwatuma vijana wao kuweza kuingia katika vyuo vyetu vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi. Na vile vile ombi langu lingine kubwa ni kwa waajiri waweze kutumia wanafunzi wanaotoka katika vyuo hivi, kwa sababu tayari wanakuwa mahiri katika kazi yao, na sio tu mahiri, lakini vile vile wanaweza kushiriki katika uzalishaji moja kwa moja wakifika katika viwanda na sehemu zingine zozote zile ambazo za kazi. Na vile niwape moyo na nitoe wito kwa vijana wenyewe wanaomaliza, wanaweza wakaenda kuanzisha shughuli zao binafsi. Nimetembelea katika eneo lile la fundi seremala, masuala ya useremala. Kwa kweli vijana walioko pale tayari wameshaweza kutengeneza vitu vyao na kuweza kuvizalisha na vinavutia sokoni. Nadhani nimefurahishwa sana na maonyesho mwaka huu kwa sababu yameonyesha picha halisi ya uzalishaji. Pengine niwatake tu management ya VETA iweze kuwaunganisha vijana waliozalisha kwa mfano wa pikipiki na wengine na viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha pikipiki hapa Tanzania. Swala la ubora kwa kweli VETA imezingatia, hasa wazalishaji wamezingatia, na kumekuwa na mtazamo wa baadhi ya Watanzania kufikiri vitu vinavyotoka nje vinakuwa bora zaidi, lakini vitu vinavyozalishwa katika nilivyoviona katika hapa VETA vina ubora pengine hata kupita ule ambao unapatikana katika tunaofikiria unatoka nje. Na uzuri wa vifaa ubora uliopo unatokana na vifaa malighafi zinazopatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo zinapendeza, zinavutia na vile vile zinakufanya upate raha unapovitumia. Nataka Watanzania waje waone kwanza, maana unajua macho yakiona basi mtu hutamani. Kwa hiyo nataka watu wa Tanzania waje kwenye banda la VETA waone vifaa vinavyotengenezwa na kisha waweze kuvitumia na kuvijaribu kuona ubora wake. Mwaka kesho watatoa mrejesho juu ya ubora huo.